Mambo ya ujinga ni maneno ya wajinga. Kuna wajinga wengi ambao unakutana nao katika kila siku unapotembea. Wengine unakutana nao ukitembea kwa miguu, wengine unaweza kupishana nao kwa wale wanaopeleka magari. Kuna wajinga wengi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala madha qala, wa idha khatabahumul jahiluna, wajinga wanapowazungumza nao na kuwapa maneno, qalu salama, wanasema salama, hawataki mambo ya ujinga. Unakutana nao wengi. Kwa wale wanaotembea tembea barabarani utakutana nao. Mwingine mtu atakupa mambo ya ujinga, akwambia mbona umpita njia hii leo, umpita au unkosea njia? Au unkosea njia ndio umpita leo? Maneno ya ujinga. Bas wewe utakuwa kule nyuma ushamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala au ajhala au yujhala alayya. Bas Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulinda na kumpa maneno ya ujinga na wewe pia. Na wale wengine hasa wale wanaopeleka peleka magari wale, unakutana na juhal na juhala wengi katika mabarabara. Katika mabarabara mtu ameamka pengine hamna hata salatul fajri, hakuna cha kuswali, hakuna dhikri, hakuna nini. Ukija kupishana naye njiani, wewe pengine unapeleka barabara yako vizuri sawa sawa, yeye anakuja hivi, anakuja kukuletea udhia, halafu anateremsha kioo. Nini wewe uone? Uone wewe? Uone. Mna. Wewe umejifundisha wapi kupeleka gari? Wewe una leseni wewe kweli? Maneno mengi ya ujinga ya juhal. Sasa wewe fanya bidii, ukitoka na maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ushayasema, madha anakulinda. Mambo kama haya ya ujinga ujinga unakuwa unajizuia, unajidhibiti nafsi. Fanya bidii. Wakati mwingine kuna mtu anakusukuma na kusukuma mpaka huko utoe maneno haya na wewe uanze kujibizana naye. Na wewe unateremsha kioo chako, unampa na wewe maneno ya ujinga, maneno ya ujinga. Unajaribu, unajidhibiti nafsi. Unadhibiti nafsi. Wakati mwingine jifanye hata hukusikia amesema nini. Akizungumza maneno yale, wewe lete dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale, soma dhikri yako pale, uendelee na gari lako upeleke. Naam. Nasal Allah Subhanahu wa Ta'ala at-tawfiq wa sadad.